Bwana, kama kawis kama dawis, hapa ni Mwanza na hili ni katika eneo la Mkolani. Siku ya hii leo tumekuja kupima uelewa wa watu wa Mkolani juu ya swala ama kitu kinachoitwa main switch. Main switch inapatikana wapi katika mwili wa binadamu? Karibu sana, ungane nami. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko MD6 Mtakatifu. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Main switch inapatikana wapi kwenye mwili wa binadamu?
Main switch haipo kwenye mwili wa mwanadamu.
Ipo wapi?
Inatumika kwenye ni accessory kama accessory nyingine za umeme labda. Yeah.
Jibu ni hilo, lakini twende tukasikie jibu la watu wa mtaani katika mtaa huu wa Mkolani hapa jijini Mwanza, au sio? Twenzetu. Kama kawa.
Salama tu.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Mimi mwenyeji wa hapa.
Na upo hapa tangu muda gani?
Nakaa miaka 3.
Harakati zinaendaje?
Harakati ziko poa tu kaka.
Maisha ya hapa unayonaje?
Maisha ya hapa yako vizuri, tunamshukuru Mungu.
Bana, hivi main switch inakaa wapi kwenye mwili wa binadamu?
Here I come. Oh, here I come.
Main switch nahisi inakaa kifuani.
Kifuani.
Ndio. Main switch nahisi inakaa kifuani.
Kifuani.
Ndio.
Kwa wapi hapo?
Kifuani kwa huku kushoto.
Na kazi yake haswa huwaga ni nini?
Kazi yake ni kucontrol mifumo yote ya umeme ndani ya mwili.
Sio?
Ndio.
Kubali sana.
Ndio.
Hizi hapa.
Pendo.
Wewe ni mwenyeji wa huko? Mwenyeji wa wapi?
Ngumarwa.
Wapi?
Ngumarwa.
Nyangumarwa.
Ngumarwa.
Ni wapi huko?
Ni mkoa huu wa Mwanza, wilaya ya Kwimba.
Okay. Main switch inapatikana wapi kwenye mwili wa binadamu?
Ni hapa moyoni.
Moyoni. Ndio main switch inapatikana
moyoni.
Moyoni. Na inafanya kazi gani yenyewe?
Inasukuma damu. Mimi
inasukuma damu. Main switch inapatikana moyoni, inasukuma damu.
Because I know somewhere deep down in my heart.
Kabisa.
Sijui, sina uhakika huo, lakini ndio hivyo ninavyojua mimi.
Wewe alikwambia nani?
Najua mimi, ninavyojua mimi, sio kama
unavyojua wewe. Na ulivyopita kule darasani pia.
Ndio hivyo tu kakaangu ninavyojua, sijui.
Sema tumechangamka.
Tumechangamka.
Naitwa Esther Msa.
Wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Hapana.
Nyumbani ni wapi?
Gola.
Sawa, swali langu ni moja tu. Main switch inapatikana wapi kwenye mwili wa binadamu?
Ui. Hapo ndo kipengele.
Kwa nini kipengele? Kichwani, tumboni, miguuni?
Yaani main switch ya kiaje labda?
Ya ndani ya mwili wa binadamu inapatikana wapi?
Kwa kweli sijui.
Kweli? Jaribu basi, kichwani, tumboni, miguuni.
Kichwani.
Kichwani. Na kazi yake ni nini?
Kwa sababu hiyo main switch si ndio inakuongoza kama wewe unahitaji kufanya hiki au uhitaji, mpaka yenyewe ikiamua sasa.
Kwa hiyo ni kama inakuongoza kwenye mwili. Kazi yake ni kuongoza.
Kazi yake ni kuongoza.
Inaongoza ubongo.
Ndio.
Katika maamuzi.
Ndio.
Sema tumechangamka.
Tumechangamka.
Mzima?
Mzima za
Safi. Unaitwa nani?
Elizabeth Kamsora.
Na umeanza lini kufanya shughuli hii ya uuzaji wa ndizi?
Mwaka 2006.
Na Imekusaidia kwa kiasi gani?
Sita. Sana tu. Sana tu.
Kama kipi ambacho unajivunia kutokana na biashara hii?
Kupitia biashara hii ninasomesha watoto, Mwanangu wa kwanza yuko form 6, mwingine sasa hivi yuko form 4, mwingine yuko la saba, na wote ninawasomesha mimi mwenyewe kupitia biashara hii. Lakini pia nimejenga nyumba ya vyumba vitatu na sebule kupitia biashara hii. Kwa uhakika ni kwamba iko vizuri sana.
Hongera sana.
Ya wangu.
E bana, main switch inapatikana wapi katika mwili wa binadamu?
Kwamba
Main switch inapatikana wapi katika mwili wa binadamu?
Main switch inapatikana wapi? Sielewi.
Naitwa Jose.
Wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Eh.
Na shughuli yako hii umeanza lini ya kuendesha guta, sijui bajaji?
Hii hapa nimeanza mwaka juzi.
Imekusaidia kwa kiasi gani?
Inanisaidia, napata hela, nimepanga kodi nalipa kodi ya nyumba, maisha yanaendelea hivyo.
Hongera sana mwanangu. Main switch inapatikana wapi katika mwili wa binadamu?
Here I come. Oh, here I come.
Main switch. Ni swali gumu hilo bro. Hapo sijajua.
Labda hata kujaribu.
Naona si ni kwenye ubongo. Kitu kama.
Na kazi yake haswa huwaga ni nini?
Kazi yake kubwa. Aisee, hapo ni swali gumu hapo.
Hata kujaribu kidogo.
Yaani tuseme hii hapo yenyewe yani ni kama vile yani ndio kiungo kikubwa labda kwenye mwili tuseme hivyo.
Oh my God!
Kwa mimi ninavyojua labda, ila upande mwingine mimi ninavyoona yani si ndio tuseme yani kama yani si ndio inakuwa ni inamsaidia labda mtu kumuongoza kumpeleka sehemu fulani yani hivyo.
Main switch inapatikana wapi katika mwili wa binadamu?
Main switch
inapatikana wapi katika mwili wa binadamu?
Mimi nafikiri kwenye ubongo.
Kwenye ubongo.
Yeah.
God have mercy upon us.
Na kazi yake haswa huwaga ni nini?
Kazi yake mapigo ya moyo yanavyoenda mbio. Bongo nafikiria, moyo una sense kama kuna hatari, utaona ishara kwenye mwili yoyote inatokea, aidha mwili kuzofika na mapigo ya moyo kwenda kasi. Main switch maana yake ni moyo, lakini akili inazunguka ni ubongo ambayo ina search akili.
Umetisha mwanangu. Sema tumechangamka.
Nimechangamka kweli, niko vizuri.
Unyama.
Bila kuchangamka huwezi kupata hela. Wakati mwingine hali ni ngumu, tunakaa tunapiga story, maisha yanaendelea, na kama hivi mnakuja mmetusalimia, tunapiga story hivyo.
Oh my God!
Main switch tunaipata hapa kwenye moyo. Main switch, main switch manake moyo.
God have mercy upon us.
Kazi yake labda ni nini?
Kazi ya main switch, kazi yake ni kutawanya mfumo wa damu pamoja na maji ndani ya mwili mwa binadamu.
Main switch.
Main switch. Kutawanya mfumo wa damu pamoja na mfumo wa maji.
damu,
Main switch.
Na ile ya nyumbani inaitwaje?
Ile ya nyumbani ile nini?
Umeme ukiwaka unazima.
Okay, kweli ndo main switch. Kweli ndo main switch.
Ile pia ni main switch.
Pia ndo maana nimesema kutawanya na kutawanya, kusambaza ndo kazi ya main switch.
Asante sana. Sema tumechangamka.
Okay.
Sema tumechangamka.
Tumechangamka.
Asante sana.
Okay, ubarikiwe sana.
Umetisha sana.
Okay.
Sawa, asante.
Ubarikiwe sana.
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa James Christopher.
Na hii kazi ya bodaboda umeanza lini?
Nimeanza toka mwezi wa 9.
Mwaka huu?
Yeah.
2024.
Ndio.
Oh my God. Sasa katika mwili wa binadamu main switch inapatikana wapi?
Main switch. Nitakuwa nakudanganya brother, bado sijajua.
Jaribu mwanangu, jaribu.
Main switch.
Jaribu, wewe jaribu.
Main switch rahisi itakuwa ni moyo.
Moyo.
Ndio.
Ambapo main switch kazi yake ni nini?
Main switch kazi yake ni kusearch vile, yani kumbukumbu ya kitu fulani
ndani ya moyo.
Yeah.
Main switch.
Ndio.
Kazi yake ni
kusearch vitu mbalimbali nani kama kumbukumbu vile.
Ina search.
Yeah.
Kama Google.
Ndio.
Ina search main switch kama Google.
Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Sema tumechangamka.
Ndio. Tumechangamka.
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 Mbona itoki? Tumechangamka.
Tumechangamka.
VOT Media.
VOT Media.
Tumechangamka.
Tumechangamka.
Safi.
Tunamshukuru Mungu.
Hivi main switch inapatikana wapi katika mwili wa binadamu?
Main switch. Kwa vile sijawahi kushiriki kwenye mabonanza, siwezi kupata uhakika.
Unasema?
Kwa sababu sishiriki kwenye matamasha haya ya kunanili ya kueleweshwa. Yani bado siwezi kujua.
Jaribu.
Sasa hawapatikani sasa wa kutuelekeza au kutuelimisha.
Jaribu kidogo, kichwani, tumboni, miguuni.
Kwani hiyo inasababishwa na nini? Hiyo inasababishwa na nini?
Wewe unaelewaje?
Yaani kwanza swali uliloliuliza lenyewe bado sijalielewa.
Main switch inapatikana wapi hapa katika mwili wa binadamu?
Main switch.
Here I come. Oh, here I come.
Main switch. Kifuani.
Kifuani.
Kifua lazima iwe main switch hiyo.
Kwa wapi sasa? Hapa hapa.
Si hapa hivi.
Hapa. Hapa.
Hapa ndio kifuani.
Kazi yake ni nini?
Kifua.
Hiyo main switch.
Hiyo ndio inayogawa mwili mzima.
Inaugawa mwili.
Sasa ina maana yake ndio inayosababisha kwamba tufanye kazi, binadamu uitwe kwamba wewe ni mzima. Maana yake kifua kikiwa kibovu huwezi kuwa mzima.
Maana yake main switch ikiwa mbovu
huwezi kufanya kazi na lazima utakuwa mgonjwa. Na kama sasa hivi wanapotuambia Mwanza kuna kipindupindu, lazima utaanzia kifuani kuugua.
Ilipo main switch. Sema VOT Media.
VOT Media.
Tumechangamka.
Tumechangamka.
Sikusikii mwanangu.
Tumechangamka.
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 Tumechangamka. Mwangu naongea sauti ya chini sababu naumwa mafua.
VOT Media tumechangamka.
VOT Media tumechangamka.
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 Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Epi.
Epi, unajishughulisha na nini?
Na beki keki.
Na nini?
Keki, na beki keki.
Ah, keki za aina gani?
Keki za harusi, keki za birthday, keki aina zote.
Na mtu akitaka kukupata labda anakupataje?
Ananipata kwenye akaunti yangu ya Instagram.
Inaitwaje?
Happy Keki.
Namba za simu unatoa?
Yes.
Naam.
Ndio.
Okay, nitajie mimi peke yangu. Ehe.
0755432457.
Sawa, wewe ni mtaalamu sana wa keki. Swali langu ni moja tu. Main switch inakaa wapi kwenye mwili wa binadamu?
Main switch haikae kwenye mwili wa binadamu.
Inakaa kwa nani?
Ni kifaa cha umeme.
Ambacho kinafanyaje?
Main switch inakaa ukutani. Nachojua tu haikai kwenye mwili wa binadamu.
Sawa, ofisi yako iko wapi hapa Mkolani?
Ipo Nyegezi.
Iko Nyegezi?
Kona.
Nyegezi Kona. Karibu kabisa na ofisini kwetu pale VOT.
Hamna kiumbe yoyote anayepumua mwenye main switch.
Ipo wapi?
Si main switch ni vifaa jamani vya umeme au?
Ah, sayansi
Sijui mimi, ila mimi najua binadamu hana main switch.
Kabisa. Basi asante, sema nimechangamka.
Niambie kwanza, nipe jibu la hilo swali.
Main switch ni kifaa cha umeme ambacho kazi yake ni kuzima na kuwasha umeme ndani ya nyumba endapo shoti itatokea ama tatizo lolote la umeme.
Sasa kumbe nilikuwa naelekea. Nilikuwa naelekea.
Sema Ndio.
Binadamu hana main switch.
Sema tumechangamka.
Tumechangamka.
Bana, ndio hivyo, jibu limetolewa kwamba main switch haipo katika mwili wa binadamu. Hivyo waliosema inapatikana kwenye ubongo, tumboni, kichwani wamekosea. Jibu ni kwamba main switch haipatikani katika mwili wa binadamu, lakini ni kifaa cha umeme ambacho kazi yake ni kuwasha na kuzima umeme pale ambapo hitilafu ya umeme imetokea ama ambapo fundi anataka kufanya marekebisho yoyote ya umeme, kipindi cha radi, kipindi cha mvua ama hali mbaya ya hewa, main switch inazimwa kwa ajili ya kuzuia short na vitu vingine kama hivyo. Asante sana, mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Hapa ni wapi hapa?
Mkolani.
Mkolani. Mwanza.
Mwanza.
Mwanza ni mkoa au jiji?
Si mkoa.
Bana, hapa ni Mkolani, mkoani Mwanza. Asante sana, bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.